Chapter number 3 and verse 3. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyo ikatibu, iliyoandikwa si kwa wino bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Turuke mstari wa 4 tuingie mstari wa 5. Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, mbali utosherefu wetu watokana kwa Mungu. Tulikuwa tunaendelea na somo ambalo wokovu ni nini. Tumejifunza mambo mengi na ninaendelea, ijapokuwa leo nilikuwa nataka kuongelelea kuhusu faida za wokovu, lakini bado nikaona tuna msukumo niendelee kujulisha kabisa kuhusu wokovu ni nini. Tumepata ya kwamba mtu ambaye ameokoka, amemkiri Kristo, akaokolewa au kunusurishwa, wakati anaporuka line ama kuvuka ng'ambo hii, akitoka kwa giza akiingia katika mwangaza, anapokea sasa vitu vya kufanya kazi katika ulimwengu huu. Vile nilivyosema, mtu unapookoka ni kupeana mwili wako kwa mbingu ili roho ziweze kushuka na kupata object za kutenda kazi ndani. Sasa Biblia hapa imetuambia tumekuwa barua ya ulimwengu. Sisi tunakuwa barua ambayo imeandikwa. Tunakuwa ni kitu ambacho kimeandikwa. Wokovu wako ambao wewe uliokoka umekuwa taa, umekuwa nuru. Tuna watu wanaona matendo yako, wanamuona Kristo. Watu wakiangalia mambo yako wanaona kweli tuna kitu ya kuvutia ya wao kutamani kuwa katika Kristo. Mathayo 5 mstari wa 13. Ninyi ni chumvi ya ulimwengu, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolewe? Kai. Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Sitaki kwenda hapo, hiyo ni somo. Twende polepole ili labda utanielewa kwa njia moja ama nyingine. Sisi tumekuwa barua ya ulimwengu, nayo si barua ambayo iliandikwa katika mawe au ikaandikwa katika vibao, bali imeandikwa katika mioyo. Sasa moyo ni kitu yenye iko ndani. Ndipo sababu Biblia inasema katika waraka wa 3 wa Yohana 1 mstari wa 2, wapenzi, naomba mfanikiwe kwa mambo yote na kuwa na afya yenu vile mioyo au nafsi zenyu zinavyofanikiwa. Wakristo tumejiitanisha katika Kristo, lakini wokovu hauko ndani mwetu, kufatana na matendo ambayo sisi wenyewe tunayafanya. Kama tutakuwa sisi ni barua ya kusomwa na ulimwengu, inastahili mambo yetu isomwe katika uzuri. Inastahili tukuwe na nguvu za mbingu tuwakilishe katika hii nchi. Ndio ukirudi nyuma mahali penye tulianzia, nikasema hivi, Biblia ikasema tutatia mikono yetu kwa wagonjwa nao watakuwa wazima. Angalia vile wewe mwenyewe katika ibada ukiombea mgonjwa vile unang'ang'ana. Sijataja mtu kwa sababu sina vita na mtu, lakini wamesema tunatia tu, alafu anapokea nini? Uponyaji. Hatujaambiwa tuwaombee. Biblia imesema kwa Timotheo, na kati yetu tukiwa na wagonjwa tuite wazee wawawekee mikono.
Tunapokuita ukimwekea mkono anapokea uponyaji, ama wewe ndio unatoka hapo ukiwa mgonjwa pamoja na yeye. Sasa tumekuwa nuru, barua ya ulimwengu, na pia tunaitwa kama nuru, alafu tumeitwa tena chumvi, radha katika ulimwengu. Hii dunia wakati wenye tuliwachana na uokofu tukaitanishwa na uokofu, dunia ikaanza kuenda kombo. Ndio unaona leo hii hata kanisa halina sauti, wachungaji hauna sauti, kwa sababu utaongea nini na hauna cha kuongea? Ni visarakazi na mambo ya kuweka kwa TikTok. Hizo ndio vitu zenye unaweza fanya, alafu unacheka, unajiona wewe ukiwa sawa. Narudia kusema tuna mtumishi wa Mungu alisema mahali tuna watu wanakuja ambao ni visirani, na nikasema mimi ndio hiyo kisirani. Tumekuwa wewe mwenye umeokoka, mama umeokoka, mzee umeokoka, wewe ni barua ya Kristo ambayo kila mtu anaweza isoma. Vitu ambavyo unafanya kweli inaonyesha umungu ndani mwako. Wakati wenye uko peke yako unapowaza, we mwenyewe ukijiwaza, unaonanga kama wewe ni Mkristo. Mwili wako unaweza kuwa wewe umeitoa kuwa dhabihu iliyo hai. Biblia inasema itoeni miili zenyu ziwe dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndiyo ibada yenyu. Unapovaa Sunday ukikuja kanisani, hata ukiwa katika ibada, je, unamwakilisha Mungu? Watu wanasoma barua. Tutaendelea tena na hili somo, bado liko na liko pana. Next tunaingia sasa hapo katika chumvi. Chakula hata kikiwa ni kitamu kiwango gani, hata uwe umekaranga vipi, ikose chumvi, haina taste. Na kama uamini yenye nasema, piga nyama leo au choma nyama, usiweke chumvi ndani. Lakini mboga hata zikiwa ni mboga hazina mafuta, uweke chumvi, watu wanakula. Sasa Wakristo tukafananishwa na hiyo chumvi. Hii dunia kama uchumi itakuwa mbaya, ni sisi wenye tunasababisha uchumi kuwe mbaya. Lakini kama tutasimama katika malengo, tukue in our standard, kila kitu kitaenda accordingly. Kila kitu kitaenda vile tunahitaji. Kila kitu kitafanya kazi venye Mungu anataka. Nikushukuru kwa sababu hata kama umenichukia, tuna mahali Mungu amekunenesha. Nikukaribisha kwa ibada zetu. Tunajulikana kama PFI, Pentecostal of Faith International. Nikukaribishe kwa ibada zetu, tuko hapa maili 7. Location ndio hii hapa. Piga hii namba yenye iko kwa simu yako, na Mungu wa amani akutende mema. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru, nasema ni asante kwa ajili ya mchana huu. Tazama, umekuwa mwema, mwaminifu. Jehova Jire Baba, neno hili likapate nafasi katika watoto wako. Asante kwa maana utatuneemesha tena tutakapokutana katika mitambo hii ya PFI TV. Asante Jehova Jire kwa maana unatosha. Kwa Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Nikushukuru, tuma comments yako. Nashukuru sana kila mtu mwenye ana comments katika hii. Tuendelee hivyo. Tuendelee hivyo. Hapo andika mistari zote zenye unajua za Biblia hapo, ili watu katika ulimwengu wasome. Tia ndani chumvi kabisa, hii maneno ienee, na Mungu wa amani awabariki. Amen. Shalom.